Mtazamaji, tukashuhudie wanasayansi wa NASA walivyofikisha chombo katika sayari ya Mars. Tutashuhudia chombo kikiwa angani mpaka kinaligusa ardhi ya Mars, sayari yenye udongo mwekundu. Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ilikuwa Februari 18 mwaka 2021. Huu hapa chombo kilifanikiwa kwenda anga za juu, na hapa ni wakati kiko katika anga za juu, na hapo sasa kinaelekea katika sayari ya Mars. Ikumbukwe anga za juu kuna giza la kutosha na hakunaga mwanga. Chombo kikisha kuwa katika anga za juu huwa kinakuwa kwenye kasi ambayo kinashindana na lile tabaka la hewa, na kwa hivyo hutokea kitu kama moto mkali sana, na chombo kisipokuwa imara basi lazima kitaungua. Hebu tizama hapa. Hiki ni chombo wakati kikiingia katika sayari ya Mars, sayari yenye udongo mwekundu, Red Planet. Kinafungua parashuti ili kuweza kupunguza kasi ya ushukaji. Tizama inavyokuwa, kinazidi kushuka katika sayari ya Mars kikitafuta ardhi yenye udongo mwekundu. Sasa hapo kimefunguka kitu kinachoitwa rover carrier. Mle ndani kuna kitu kinaitwa rover, na hicho kilichobeba kinaitwa rover carrier. Hiyo rover ni kifaa cha kisayansi chenye kazi ya kufanya tafiti katika ardhi yenye udongo mwekundu, ardhi ya sayari ya Mars. Rover ndiyo hiyo inayoshushwa na kile cha juu kinaitwa rover carrier. Hii hapa ndiyo rover, kifaa ambacho hupima mionzi ya jua, hewa, joto, unyevu, aina ya madini yanayopatikana, udongo, rutuba, ardhi, kila kitu kuhusu sayari ya Mars kinapimwa na kifaa maalum ambacho kimepelekwa. Hicho ndicho kifaa kilichopelekwa huko kinachoitwa rover, Mars Perseverance rover. Hebu tazama, hiyo ndo ardhi ya Mars, ardhi ambayo haina mmea wala maji wala kiumbe wala hewa ya oxygen wala chochote. Hata ozone layer pia imeharibiwa. Kwa hivyo ni ardhi iliyoharibika. Like, comment na subscribe, utaendelea kupata zaidi.